Nilikuwa nakupa ule mchapo asubuhi, nikapiga simu kwenye vyanzo vyake Kachero kwamba jamani, vipi, nimeona Selemani ameenda Yanga.
Eh. Ah, ulipiga simu. Ehe. Imekuwaje?
Nimepokelewa na kicheko kwanza.
Ah, ah.
Malipo hayakufanyika na klabu ya Wydad.
Okay.
Kwa sisi tulivyouliza, mchezaji yupo free.
Eh.
Kwa sisi tukalipa.
Ah, kwa yani wao walipita mlango wa nyuma.
Tukaenda na timu wakatupa bei inayohitajika, tukalipa, tukampa mchezaji.
Wakamaliza jambo.
Mchezaji tumempata. Kwa taarifa za Kachero kwamba huyu bwana alitrain na Simba mpaka jana, ametumiwa tiketi ya ndege usiku, hivi ninavyoongea naye yuko Zanzibar
Mm. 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 Kashafika.
na watu wa Yanga, anajiandaa kwa mchezo.
Kashafika. Du. Yaani sio kwamba anatoka da, yani kashafika Zanzibar.
Kwa pale, yani ninavyokuambia yuko kwenye mchakato wa safari.
Au wa safari, okay. Nikajua kashafika, nikasema ah, alipania.
Mchakato wa safari. Kwa hiyo watu wame hijack move.
Yaani wa mafia wa hali ya juu.
Kwa ile simu inakatwa, ndio nikaamini kwamba usiseme imeisha mpaka iishe.
Mm.
Ndio hiyo sasa.
Kuna Simba, kuna Wydad, kuna Yanga Afrika, kuna Sele mwenyewe, alafu kuna Ahmed Ally. Kuna mambo kama matano hivi au hata sita.
Naam.
Yaani nikisema ni aibu kwa Simba kwa hili ambalo limetokea, nitakuwa nakosea?
Upo sahihi kwa zaidi ya 100% kama zipo.
Mm.
Yes, kama zipo zaidi ya 100% basi alafu kama ipo zaidi ndio aibu ambayo inakwenda kwenye management ya Simba.
Du, yani 100%.
Mm.
Yes, ambao anatakiwa kuashua usajili wa mchezaji moja moja kwa kufuata taratibu. At the end of the day unakwenda kumtambulisha. Ahmed hapa hana lawama hata eneo hili kwa sababu level yake yeye ni ya kuwa feeded kutoka mamlaka ya juu.
Hata kidogo, yes. Kwa maelekezo.
Kaseme hili kalifanya maelekezo, yes.
Yeah.
Msamiati mzuri sana huo.
Mm.
Kwa mzee Lukinja ningechezea kiganja kidogo. We, ulipaswa kusema hivi. Okay. Kwa yeye eneo lake hana lawama, alifanya logistics za kitaasisi.
Amelitimiza vizuri kabisa. Mm.
Yes, lakini wanaohusika na transfer tulijaribu kuwastua muda fulani kwamba jamani, tunavyofahamu taratibu za usajili zipo hivi na hivi, na kitu ambacho wako familia sana sana, lakini tukawaambia mchezaji ambao ana sintofahamu ya mfumo huu inatakiwa uashue kwamba huyu ni wa kwangu kwa kufuata taratibu.
Mm.
Yanga leo hakuwa anazungumzwa, kakatiza kaenda kuchukua mchezaji.
Mm.
Hapa wanaosema aliyeshikwa na nyama ndio aliyeshikwa na ngozi ndio mla nyama, ndio hii sasa.
Mm. Mm.
Manake Sele leo anatambulishwa kama mchezaji wa Yanga. Mazingira yote ya zaidi ya 90% alikuwa ni mchezaji wa Simba, na possibility ya kumpata Simba ilikuwa kubwa kuliko Yanga kwa sababu alikuwa anatumikia mkopo.
Ndio. Mm.
Hata kuweza kupiga story upande hizi mbili, wameanza na Simba mpaka Yanga alipopita kuona weakness iko wapi, leo anakwenda kumchukua mchezaji.
Mm. Mm.
Mimi alfajiri ile nilipokuwa naona zile picture nilisema maneno haya na nitakukumbusha niliyachukua wapi.
Ndio.
Nilisema tafadhali Mwenyezi Mungu, kama hii ni ndoto basi mimi nisiamke tena.
Mm.
Yaani niwe ndo nimelala nimekufa, kwa sababu unaona kama mawenge kichwani.
Mm.
Yupo striker moja Mkongomani alicheza ASEC Mimosas, alikuwa anaitwa Insululu Makaya. Aliwahi kufunga goli la fainali, ndo akatandika jezi yake, akaivua jezi akaitandika chini, akasujudu akasema hayo maneno.
Ndio.
Yes, kwamba please God, if this is a dream don't wake up me again. Kwa hiyo hata mimi wakati naona sasa deal done, na nilivyoiona kwenye page pia Young Africans, nilikwenda kwenye page ya mchezaji mwenyewe.
Mm.
Basi nikawa sina,
Mm. Alafu walichokifanya si wame collaborate.
yes, sina tena nyongeza.
Mm.
Aha.
Maana yake inabidi tathmini ya nani hajawajibika kwenye eneo lake mpaka Sele leo mchezaji wa Yanga.
Mm.
Na kwa nini ulisema kwamba kuna mtu anapaswa kuwajibika kwa maana ya kujiuzulu?
Responsibility kwenye majukumu, kwenye kujiuzulu inaweza kuwa utashi wa mtu au kanuni za adhabu ya taasisi kama labda umeipeleka ndivyo sivyo, inaweza ikawa ukafikia eneo hilo. Lakini kwenye kujiuzulu ni pale mtu anapoonja mimi nimeikosea taasisi na uwajibika, au ndio maana naondoka kwenye hichi kitu kwa sababu nimeikosea. Hiyo ilikuwa ni idea yangu, lakini kwa kitu kikubwa chenye msukumo kama hii lazima kuna watu wamezembea. Sasa taasisi ina taratibu gani kwa mtu ambaye hajatimiza wajibu wake? Hili tunaachia wao.
BongoZone Media tunazungumza na dunia.